Shuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo zake, wakamtia jeraha mwilini, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Wanasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile alipomwona akapitia kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapitia kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza.
Hata siku ya pili akatoa dinari mbili, akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema,
Mtunze huyu na chochote utakachokaribiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe kati ya hao watatu, ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi?
Wakasema,
Ni huyo aliyepotea huruma.
Yesu akamwambia,
Enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Mashahidi wa Uganda walidhulumiwa sana. Mfalme wa Uganda aliwatesa vibaya, aliwahukumu wafe, tena wafe hadharani, pamoja walikubali. Aliwatesa vibaya, aliwatesa kinyama, ili wakane imani. Walitetea imani yao hata kumwaga damu kwa ajili ya Bwana. Walitetea imani yao hata kumwaga damu kwa ajili ya Bwana. Twawapongeza mashahidi wetu wa Uganda, twawatukuza mashahidi wetu wa Uganda. Mashahidi wa Uganda. Mashahidi wa Uganda. Kaloli na wenzake hao 12 walichomwa moto wote, lakini hawakukana. Ndio nisisemu kwao wasiane naye, walichomwa mikuki, Matiasi alikatwa mikono pia miguu, pia akachunwa ngozi. Walitetea imani yao hata kumwaga damu kwa ajili ya Bwana. Walitetea imani yao hata kumwaga damu.
Wetu wa Uganda, na watukuza mashahidi wetu wa Uganda. Mashahidi wa Uganda. Mashahidi wa Uganda. Mwingine Andrea Kagwa, yeye alikatwa kichwa, naye Yohane Mzee walimtupa ziwani, mateso makali.